Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Wasingeweza kufikisha, wanaishia 4. Kwa hiyo nadhani 5G inabaki kuwa mali halali ya Yanga.
Ina maana gani mechi ijayo dhidi ya Belouizdad pale Benjamin Mkapa?
Ina maana unajua kwenye football unaposhinda mchezo wa mbele yako kabla ya mwingine unaokabili mkubwa, inaongeza kidogo confidence kwa wachezaji kuelekea mchezo mkubwa unaofuata. Mechi ya leo labda ingetoka tumefungwa kidogo, wachezaji tumefungwa ile tunaendaje, lakini kwa sababu wanaenda na confidence, tumetoka kushinda magoli 5, tunaenda kucheza nyumbani kwetu dhidi ya mpinzani mwingine Mwarabu, nadhani confidence inakuwa kubwa na ina maana kubwa kuliko tungetoka matokeo kivingine. Kwa hiyo kushinda tena kushinda kwa magoli 5 ina maana kubwa sana kuelekea mchezo wa CR Belouizdad. Umemwona Guede mnyama amepoa.
Nataka nije hapa.
Guede amepoa mnyama.
Mara ya mwisho kukusikia kumzungumzia Guede, ulitoa deadline kwamba mchezo ujao asipofunga basi pale tumepigwa. Unamzungumziaje leo na maneno yako ya mwisho ulimzungumzia Joseph Guede?
What a striker. Mimi niliamini tu kuna nyakati zitakuja mfungaji atafunga, na sio tu amefunga, ni magoli ambayo yalikuwa ya maana sana kwake. Haijalishi amefunga dhidi ya Polisi, amefunga dhidi ya Simba, amefunga dhidi ya Mbao, as long as ni mshambuliaji ameshafunga goli, linamwekea confidence kuelekea mechi zinazokuja. Unaweza ukasema ukaja ukajiuliza mbona alikuwa anapata pressure sana kufunga magoli? Kwanzia amewafunga timu fulani mbona anafunga sana? Ndio kawaida duniani inakuwa hivyo, mchezaji anaenda mechi 6 7 hajafunga, akija akifunga goli la kumpa confidence, anakuwa tu anapata na muendelezo wa kufunga. Asingetoka mapema pengine angekuwa ameshaandikisha hat-trick. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji mzuri ambaye zilikuwa zinahitaji dakika nyingi zisogee na moment zije kiwanjani afunge na wafunge watu midomo kama alivyowafunga. Yeye mwenyewe amefunga, nakwambia mnyama nimepoa. Azizi anamwambia umepoa mnyama.
Bwana Lastborn, tukikuwekea Fiston Mayele na Joseph Guede, wewe unaenda kwa nani? Kuwa mkweli.
Unajua ukiacha hizi tuhuma tuhuma, kelele kelele za Fiston mtandaoni, without any disrespect, Fiston amefanya mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Guede ndo kwanza amefunga magoli 2, Fiston ashatufungia magoli mpaka kwenye mchezo wa finali. Fiston huyu huyu ameondoka na kiatu cha ligi kuu NBC. Fiston huyu huyu kuna moment alikuwa anatutoa akatupa pointi nyingi sana kwenye ubingwa wetu hii miwili ya hivi karibuni. Kwa hiyo nadhani Fiston anabaki kuwa bora ukiacha maneno yake, kelele zake mitandaoni. Mpaka saizi ukimrate Fiston na Guede ukasema Guede utakuwa ni mchoyo wa fadhila na utakuwa hujui mpira. Fiston bado anaweka daraja lake kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio maana hata huyo Guede unayesema labda unamfananisha na Fiston, yeye bado aliona ni mapema sana kuchukua namba ya Fiston kuivaa mgongoni namba 9. Kwa hiyo nadhani tuheshimu kiwango cha Fiston, ukiacha tunavyomcharura mtandaoni. Fiston amefanya mambo makubwa, hata kama tukiyakataa, mpira udanganyi, mpira mchezo wa wazi. Nadhani Fiston anabaki kuwa bado bora. At least Guede akicheza misimu miwili, huu msimu akiumaliza na magoli yake kadhaa, tunaweza tukaanza kumrate, lakini kwa saizi ni mapema sana kumfananisha Joseph Guede na Fiston Kalala Mayele.
Bwana Pacome Dei, wenzako wote washaka kitaalam kichwani, bado wewe hujamuunga mkono msemaji wako Ally Kamwe. Shida nini bwana Lastborn?
Sio bado mimi, kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna Jumamosi siku ya mchezo, jambo lolote laweza likatokea. Unajua kupaka bleach sio dhambi, bleach ni kitu cha kawaida. Kama unavyoamua kuchonga na kuweka wei na anayepaka bleach hamna utofauti. Wewe umebadilisha tu rangi ya nywele ikawa bleach, mwingine amechonga akabadilisha tu muonekano wa nywele. Kwa hiyo nadhani waliopaka bleach waheshimiwe, ambao hawajapaka waheshimiwe pia. Msemaji ametupa option, ukishindwa kichwani unaweka kwenye ndevu, ukishindwa kwenye ndevu unaweka hata kwenye paji la uso.